Chomoza, a hub of hope.
Kwa mfano kama hapa tunamzungumzia Kajala. Kajala ni Mkristo. Mungu amempa neema Kajala. Kampa neema kabisa Kajala. Sasa ile neema ya Kajala ambayo Mungu amempatia ni kwamba amekuwa na appearance. Mungu amempa umri wa kukaa muda mrefu. Unajua anaonekana hazeeki kwa sababu ametambua neno moja. Biblia inasema mazoezi yafaa kidogo kwa afya. Biblia inasema, Paulo anazungumza, ni kweli Kajala ni mtu wa mazoezi. Na siri ya Kajala sio labda nini, ni mazoezi. Unajua hata wewe mwenyewe ukitaka uwe strong na wote, fanya mazoezi. Paulo anazungumza na neno la Mungu likishazungumza ni tiba iliyo zaidi ya madaktari. Umeelewa vizuri. Sasa Kajala anaendelea kukua, yuko vizuri na muonekano wake mzuri na ana kibali. Hicho kibali hajapewa na mganga wa kienyeji. Unajua watu wanadhania kwamba hiki kibali labda nimepewa na mganga wa fulani. La, nataka nikwambia ni Mungu amefanya jambo. Sasa sikiliza vizuri. Kwa hiyo Kajala amepata nafasi mpaka ya kusimama kina Harmonize. Umeelewa vizuri? Harmonize akashawishika hata kufikia hatua ya kutaka kubadili dini yake. Akaanza Harmonize kwenda kwenye kanisa. Lakini Kajala hakustuka hicho kitendo cha kumchukua Harmonize na kuanza kumvuta kwenda, amevaa suti, Harmonize anabadilika hata kuvaa. Harmonize labda sometime wanasema anavuta bangi, sina uhakika. Umeelewa vizuri. Lakini kitendo cha kuingia kutupa vyote vile, anakwenda kwa sababu kuna mwanamke ambaye ni jeshi kubwa la Mungu lingesimama pale, lingeweza kucontrol, angebadilika Harmonize. Wangapi wangebadilika? Vijana wangapi wangebadilika? Harmonize akigeuka, wangapi wangegeuka? Lakini kwa sababu Kajala ameshindwa kutambua nafasi yake, ameendelea kutumia njia ambazo hizo anazoziona, matokeo yake ndio hayo. Sasa Kajala kwa sababu ni Mkristo na Mungu anamfahamu, sio kwamba ndani ya Kajala kweli haimo, ukweli umo. Unajua, ngoja nikwambie, Biblia inasema parapanda imekawia kurudi kwa sababu wengi wapo watu ambao hawajaijua kweli. Lakini kwa Kajala ukweli anaujua.
Kweli imo.
Ipo kabisa, anaijua kweli kabisa. Kajala anaujua ukweli na mtoto wake yule ambaye anamtengeneza kwenye njia hizo mbaya. Ndio maana anazungumza kitu kimoja, ageuke Kajala akitaka kumaliza historia yake nzuri na mtoto wake, ageuke pale Mungu alipokutana naye Kajala akawa Mkristo. Na ndio maana Kajala anajaribu kwenda huku huku na huku, lakini unakuta muda mwingine roho bado anamwambia Kajala kanisani, Kajala kanisani, Kajala kanisani. Unamkuta Kajala yuko kwenye kanisa, japokuwa sasa hivi anakwenda kwenda kwenye makanisa hayo ambaye anaruhusu ruhusu, hata kama umeenda umevaa kimini unakwenda unakwenda unakwenda, lakini roho wa Mungu bado anamwambia Kajala, rudi, rudi nyumbani, muda umekwisha, rudi nyumbani, tumia nafasi yako vizuri, rudi nyumbani, una uwezo wa kuwageuza wengi. Biblia inazungumzaje? Sio wote tunaweza kuhubiri kama anavyohubiri. Sio wote tunaweza kuimba. Kuna watu wengine wamepewa nafasi ya kuwa na appearance, ushawishi, ushawishi tu, hekima, namna ya muonekano, kwa sababu Mungu kila alichokiumba ndani yako kimeumbwa kwa makusudi. Ukipewa shepu, hiyo shepu imetengenezwa ili kusudi, kuna sababu. Wengine hawajapewa shepu, wewe umepewa shepu. Umeona vizuri? Umepewa muonekano. Mungu ameweka huo muonekano kwa ajili ya kazi fulani ambayo Mungu anataka imfurahishe yeye na watu wengine. Kwa hiyo nataka nikwambie kitu kimoja, Kajala na yeye akigeuka anaweza kafanya hicho. Kwa hiyo unazungumza hapa wokovu bandia, wasimuigizie Mungu, wasifanye hivyo. Hata kwa waimbaji wengine, ninaona waimbaji wa nyimbo za Injili ambao wanajaribu kutengeneza Ukristo kana kwamba ni upagani. Unakuta mwanamke mwimbaji wa nyimbo za Injili ndio wamejaa sana, makope yamejaa mpaka hapa. Sasa mwimbaji wa nyimbo za Injili, toka lini unaweka kope za bandia? Toka lini kope za bandia? Maana unapoweka kope ya bandia, maana umemtukana Mungu, umemwambia Mungu ulikosea. Biblia inasema katika Warumi, inazungumza, huu nani wewe ambaye unayenisaisha? Mungu mwenyewe anazungumza, ni nani wewe unayenisaisha? Kwa hiyo Mungu anasema usinisaishe mimi, ni kama unanitukana, ni kusema mimi ni mjinga. Maana mimi nimekuumba ukiwa na kope za hivyo. Ningelikuwa naona kwamba ni vyema kuwa na kope hizo, mimi nilikuwa sishindwi kukuwekea kope. Maana Mungu angemwekea kope, lakini nilikuumbia hizo kope nilikuona unafaa. Umeona vizuri. Sasa tunazungumza hapa, kunazungumza na kuna watu, unakuta mwimbaji wa nyimbo za Injili, unakuta ni Mkristo, anazungumza yeye ni Mkristo, lakini unakuta amejitwika mawigi.
Yani muda wote kuna mawigi ya kishetani, unakuta nywele mpaka huku zinamwagika mpaka huku chini, anasema ni mapambo, lakini Biblia inazungumza yani lazima tujitofautishe na watu wa dunia hata kwenye mionekano. Sasa hivi shetani anachokifanya hivi, ukizungumza neno Freemason unazungumza ndani yake kuna kitu, kuna vitengo kadha wa kadha, kipo kinaitwa fashion. Na ndicho kitengo kinafanya kazi sana kwenye ulimwengu huu kuondoka na watu wengi, kuwatoa katika mapenzi ya Mungu. Unaweza usizini, unaweza usifanye nini, lakini kuna makosa ambayo shetani anawasababisha watu wakosane na Mungu ni kupitia hichi kitengo cha fashion. Kuna fashion anazizalisha zenye kuwatoa watu kwenye appearance ya kiutumishi ama appearance ya watoto wa Mungu, na ndio anachokifanya kanisa la Mungu analichukua kulifananisha na dunia. Na ndio maana leo ukilichukua kanisa la shetani, kanisa la Mungu na kulichukua na watu wapagani ukawaweka sehemu moja, usipowaambia waongee ama waongee kitu fulani huwezi kuelewa. Wakakaa hapo tu ukaambiwa hebu nichagulie hapo, mwimbaji wa nyimbo za Injili ni yupi? Utajikuta unachanganyikiwa ni yupi. Kwa nini? Appearance zao zote zinagoma, zinaelekea upande mmoja wa kufanana, upande wa shetani, kwamba kama suruali, mtu wa mwimbaji wa nyimbo za Injili amevaa suruali hapa, maumbile yake ameyakaza hapo, inaonyesha amechora maumbile, maana ni mavazi yanayochochea uovu, mavazi yanayochochea macho ya tamaa, ni mavazi ambayo shetani ameyabrandi kwa lengo la kuwachochea wanaume. Biblia inasema kwamba amtazamaye mwanamke na kumtamani ameuzini naye.
Nafsini mwake.
Dhambi ya kuzini, na watu wengi wamezinishwa na wanawake leo wanaovaa suruali ni kutokana na haya mavazi. Wanawake wamekataa asili ya Mungu ya kujistiri. Kujistiri ni maana yake ni kuto kuonyesha maumbile yako. Kuonyesha maumbile sio kuonyesha tu ngozi. Kuonyesha maumbile maana yake ni kuonyesha mchoro wa mwili wako. Biblia inazungumza kwamba je, maumbile yenu hayawaamulii mavazi ya kuvaa? Wanaambiwa wanawake, Biblia inazungumza maana maumbile yako tu wewe mwanamke yanakuamulia jinsi ulivyoumbwa, kwamba uvae nguo gani ambayo haitachochea tamaa ya uzinzi, haitachochea mawazo mabaya. Kwa hiyo mwanamke ana jukumu la kutambua neno la Mungu kwamba mwanamke aliyeokoka, mcha Mungu wa kweli, mwimbaji wa kweli, Mkristo lazima avae mavazi ya kujistiri. Kujistiri manake asionyeshe maumbile, kwa sababu hatari ya mwanamke ni yale maumbile yake kuonekana. Na mwanaume ameumbwa kifikra tofauti, yeye ameumbwa kwa hisia za kuvuta tofauti na mwanamke. Umeona vizuri? Na shetani ndipo anapopiga sasa hapo. Kwa hiyo narudia hapa na kuzungumza, lazima ifikie hatua kanisa la Mungu lijitofautishe na watu wa dunia. Lazima lijitofautishe kabisa kuhusiana na mapambo ya kidunia. Lazima tujitofautishe. Tunapoamua kujipamba, tuangalie hiki kitu ambacho tunakivaa hivi kitanitofautisha vipi na mimi na watu ambao hawajaokoka. Lazima hii nguo ninayoivaa itanitofautisha vipi? Kwa sababu Biblia inasema nuru na giza haviwezi kukaa pamoja. Umeona vizuri? Lakini pia anasema ninyi ni watu, ninyi ni barua inayosomwa na watu wote. Sasa itasomekaje ikiwa wewe namna mtu anavyokusoma, anakusoma kwa nje kwanza? Kwa sababu ili mtu aelewe kwanza umeokoka, anataka aanze kukuona kwanza nje. Kwa sababu huyu sio mtu wa imani, lakini ni mtu wa kimwili. Lazima aanze kutazama kwa macho kwanza kabla hujamhubiri, aone kwamba kweli hakika huyu ni mtumishi wa Mungu. Tunaanzia wapi? Tunaanzia nje. Ndio maana tunapozungumza neno wokovu, tunaanza kwanza nje, tunakuja ndani. Kwa sababu mtumishi wa Mungu huwezi ukamwambia tu mimi nimeokoka, lakini akikuangalia hapo umevaa kama teja, hawezi kukuelewa, hawezi kukusikiliza. Kwa lazima tuwe vielelezo watu wa Mungu tunaosema. Na ndio maana nikauimba huo wimbo wa kuwasihi watu wenye mionekano kama ya Muna Love. Bwana anawaita, na Muna Love pale alipo Bwana anamuita ageuke, na Bwana anataka kumtumia. Hilo ndio neno langu la mwisho.
Muna Love amekutafuta tangu wimbo umetoka?
Najua mimi simu zangu huwa sipokei. Mara nyingi simu zangu zinaita ni simu ngeni. Lakini pia mimi ni mtu ambaye huwaga nimeangalia mazingira kwamba hapa sasa hivi naweza sasa kupokea simu. Mimi simu zinaita kila mara. Huenda amenitafuta katika mazingira ambayo najua kabisa simu zinaita, kwa sababu simu kwangu mimi labda kwa simu labda kwa siku zinaweza zikalia simu labda 700, 500, hizo namba tu ambazo zinaweza kulia kuanzia asubuhi.
Kila siku mpaka jioni.
Umeelewa? Kwa hiyo nikisema napokea kila namba, kwa sababu ukishapokea mtu utahitaji umpe nafasi dakika 10, 15.
Na mtu ukimkatili katikati tayari mtu anatengeneza maneno hapo, mtumishi anadharau. Kwa hiyo inabidi ujue kabisa huu muda sasa ni wa kuhudumia. Kwa hiyo huenda muda ambao nimesema ni muda ambao niko private na Mungu wangu, huenda amepiga simu. Lakini najua kabisa atakuwa amenitafuta kwa sababu naamini atakuwa amepata ujumbe.
Hilo ujumbe amepata. Kuna watu ambao wanakuona wewe kama vile amnazo, umepitiliza, una tatizo la afya ya akili. Umekutana na watu wanakuona hivyo?
Wengi sana. Yaani wengi sana, mtumishi wa Mungu. Unajua unauliza maswali yako rohoni sana kwa sababu tumeanza kwa kuomba. Ninajua kwamba hata hapa watu wananitazama, ninapohubiri injili hii wananiona kama ni mwenda wazimu kidogo, labda kwa sababu wengine wanasema huyu jamaa alianguka. Ile ajali, kwa sababu nilicrack hapa, Ile ajali ilipelekea akili zikaluka kidogo. Na ndio maana hata injili yake, hakuna injili ya namna hii duniani. Wachungaji wenzake mbona wahubiri hivi? Umeona vizuri. Kwa hiyo jamaa amechanganyikiwa, ameshindwa kuimba tu, aimbe kumsifu Mungu tu, amsifu Mungu wake, anaanza kushughulika na watu mbalimbali. Lakini sasa unakuta huyu anachokiongea ndani yake kwanza ufahamu wake ni finyu cha kwanza, lakini ndani yake kuna nguvu ya giza. Kwa sababu unajua hata mtu anaweza kuja kucomment. Kwa mfano nimetoa huu wimbo wokovu bandia. Yaani ndani yake ukiangalia hapo unakuta zile comment. Mtu anayekuja kucomment vibaya lazima uende kwanza kwenye profile yake, uingie ndani. Huyu ni wa kumjibu huyu. Inabidi umwache. Ukimwangalia tu hivi mtu unasema hapana, ndani ya huyu kuna roho ambaye ninamzuia kwa huyu. Kwa hiyo wanawasiliana, wanapata yani kwa maana yeye anaona kama Munalavu yuko sahihi. Kwa hiyo ni lazima roho yule awake moto. Ni sawasawa na mtu anapokuja kanisani, anapokutana na nguvu ya Mungu, jina la Yesu linapotajwa pale, akiwa na nguvu ya Mungu mle ana lazima kuwe na hivyo. Kwa hiyo watu wananiona kama ni mwenda wazimu, nimechanganyikiwa, wengine wanaona kama ndo chizi kabisa. Wengine wanitamkia kwamba labda kwa sababu ile ajali ilipotokea ilifanya nikafyatuka kidogo. Lakini hivyo vitu mimi nahesabu kwamba ni vitu vya kawaida kwa sababu sio vya kwangu tu, sio mara ya kwanza. Biblia inasema katika Mathayo 24 mstari wa 37, wakati Nuhu amepewa ujumbe kwenda kupaza sauti, kwenda kuwahubiria watu mjini kwamba ingieni kwenye safina. Maanake Mungu amesema tujiponye kupitia safina. Watu waliona kwamba amechanganyikiwa, huyu mlevi, mwenda wazimu, huyu ana kazi. Kwa hiyo ina maana kwangu juu ya ujumbe na wito niliopewa, ni lazima kwenye dunia leo kuniona nimechanganyikiwa kabisa. Vijana wengi wanaona ni mwenda wazimu, labda namzungumzia mimi waga ni mwazi tu kwa kijana huyu ambaye ni mdogo wangu, nadhani ni Walter Chilambo. Ninampenda sana. Ninampenda na ana kipawa kikubwa. Nataka nitumie opportunity labda kama atanisikia aelewe tu kwamba ninampenda, lakini Mungu amemuita. Mimi nimeona namna ambavyo alivyo. Unajua mimi ndio mtu wa kwanza BSS kutoka na kugeuka na kuambia watu Yesu Kristo anaweza, hata ukitoka huku bado anaweza akakuinua. Na najua hao wengine wamefuata na wamefuata. Nimemuona Walter Chilambo ametoka, namshukuru Mungu katika hilo. Na kuna wengine ambao hawajajulikana zaidi lakini wamegeuka. Umeelewa vizuri. Sasa naona kuna dosari moja pia ambayo inakuja kwake Walter Chilambo, inakimbia kwa kasi. Labda ni kwa sababu ya mapambano ya dunia ambayo yanapoenda kuwapelekea vijana mifumuko ya kuendana na trending za ulimwengu. Na mwisho wa siku ile trending ya kuendana na ulimwengu inakuhamisha kwenye kusudi uliloitiwa. Na matokeo yake ni mara mia zaidi ungebaki kule kule kuendelea kuliko kukosa ufalme wa mbinguni na mambo ya kidunia yale ukayakosa. Kwa hiyo ni heri uchague sehemu moja. Sasa nimemwona Walter Chilambo amekuja vizuri na sauti nzuri yenye kuvutia yenye mvuto, lakini ghafla anachochanganya ni kutaka kuendana na dunia inakotaka. Lakini kabla, wakati Mungu amemuita Walter Chilambo, ametoka akiwa kama yeye, anasimama na Mungu kama yeye. Ile nyimbo All in You, yani ile wimbo wimbo mzuri una mafuta, ulitikisa Tanzania hapa. Wimbo mzuri sana. Nimebarikiwa, ulifanya vizuri kwa sababu ndani ya Walter Chilambo kulikuwa na sauti ya Mungu, kulikuwa na mafuta original yana kiu ya kumtumikia na kumpendeza Mungu. Ndio maana ukiangalia yale mashairi ya Walter Chilambo mle ndani kwenye ile wimbo unagusa, ni utunzi fulani ulikuwa na roho ndani yake. Nazungumza hapa kama mdogo wangu ananielewa, anielewe, sina hila na mtu. Na hata hawa ninaowataja watu, mimi sinaga hila na mtu. Watu wananitafsiri vibaya sana. Ila tu mimi ni kwa nia tu tunaelekezana ili tuende mbinguni wote. Sasa Walter Chilambo amekuja hapa, lakini taratibu ulimwengu umeanza kumtoa. Umeanza kumtoa.
Hizo trending za kukimbizana na ulimwengu unavyokwenda ili afanane, apendwe, avutie watu. Kumbe amesahau yale mafuta yaliyomuinua kumtambulisha kwenye gospel. Sio jambo jepesi. Kwenye ulimwengu huu wa kutumia nguvu ya social media mpaka uwe na pesa nyingi ndio uinuke. Kuinuka hivi hivi sio rahisi. Kwa kumtumikia Mungu, jina lako lionekane pale wewe ni mwimbaji wa gospel. Sio rahisi. Sisi tulioanza huko nyuma sio rahisi. Lakini Walter Chilambo ameinuka, Mungu amemuita, akaisikia sauti na Mungu akampaka mafuta kupitia nyimbo ya kwanza ikainuka. Lakini shangaa sasa hivi ameenda taratibu, nikastuka sana. Nikaona naimba mziki wa kipepo kabisa, mziki kwaito nini mapiano. Ameanza naye mapiano na anasema hii ni nyimbo nzuri. Nikasema Mungu, huyu kijana umsaidie. Kuna watu wako nyuma yangu mimi, yani wanamrespect Walter Chilambo. Walipoona hicho kitu, nilikuwa nikisimama mahala nyuma nyuma nikizungumza, naambia huyu Mungu anampenda sana, ana sauti nzuri, yuko vizuri katika uimbaji, anatumia kipawa chake na sauti yake kuieneza Injili na bila kujichanganya kwenye mziki wa kipepo pepo huu ambao unakuja na kuletwa na shetani. Lakini walio nyuma yangu niliokuwa nawazungumzia wananiambia, mtumishi vipi tena, kijana ameingiwa na nini? Angalia watu ambao wanatoweka nyuma. Unajua kuna watu wanaweza wakafuatilia huduma yako pasipo wewe kuwajua kama wanakufuatilia, na watu wanabadilika. Unajua unapotumika mbele za Bwana huwezi kujua unagusa watu wangapi wako nyuma yako. Umeona vizuri? Sasa watu wameumia. Walter Chilambo ameanza kuharibu nyimbo hapo, mara ameenda mapiano yale ambayo sasa ndio yametokea huko, ndio sasa hivi watu wanacheza kama nini, wanacheza kama nini, mazombi. Na staili zao zinatoka za kigiza giza hizo. Na sasa hivi mpaka zinaingia mpaka kanisani. Utakuta hizo kucheza kwa zombi zombi zitaanza kuingia kanisani, staili hizo zitaingia, na wachungaji walio wajinga wale wataingiza hizo staili na watasema mmetubariki sana watumishi wa Bwana, staili nzuri kama zilivyokuja singeli hizo nazo wakasema hizi kanisani ni staili nzuri sana za mwimbia Bwana. Umeona vizuri? Mdundiko, mduara, watu wanakata mauno, wanajifunga kibwebwe ndani ya kanisa, hizo zinaingiwa. Sasa Walter Chilambo ameanza vizuri. Ghafla juzi hapa, ili atrend, ili aende sehemu fulani, ili aonekane, afanane na dunia, na ndio mpango wa shetani kuichukua kanisa lifanane na watu wa dunia, asionekane huyu ni wa Mungu au wa nini. Lakini leo wameunganisha Jux na Walter Chilambo, wanafanya nyimbo moja. Biblia inasemaje? Nuru na giza haviwezi kukaa pamoja. Mpagani na mtu aliyeokoka hawawezi kukaa sehemu moja, hawawezi kupiga stori moja, hawawezi kushare ala za mziki pamoja. Kwa lugha nyingine iko hapo, hawawezi kushare. Yani Diamond na mimi hatuwezi kushare ala moja ya mziki, hatuwezi kushare. Kwamba haiwezekani tuubatize mziki wa kidunia, tuubatize kupitia maneno tu, eti kwamba gonga mziki tu, hizo ala zigonge ziwe ziende zinavyoweza, mapiano na nini ndio wanazotumia huko. Sasa sawa, sisi tuingize maneno ya Mungu ndio iitwe Injili. Never. Haiwezekani ala ya mziki iwe ala ya Injili, lakini maneno yawe ya kidunia, au maneno ya kidunia, maneno ya kidini, lakini ala za mziki ziwe za kidunia. Au waimbaji mmoja awe ni aliyeokoka, amempokea Yesu na amebatizwa na ameokoka ndani yake ni msafi, halafu amchukue mtu wa dunia hapa washare kupeleka ujumbe mmoja wa Injili. Haiwezekani. Nuru na giza lazima vijitenge pamoja. Kwa Walter Chilambo ndio hiyo dalili, na ninamwambia sio nabii na simtakiwe hivyo, namwambia ukweli hivyo, anapoteza na atapotea. Sikiza nikwambie mtumishi wa Bwana, mimi sijitabiri na wala sijivuni, ila ninakuambia ukweli. Nimeongea na waimbaji, ninajua kinachoendelea nyuma. Kinachoendelea nyuma nakielewa. Sijazungumza sana vitu vikubwa, ila nimekuwa nikionya ninapoona kuna jambo linaendelea hawalijui na wanalitenda. Kilichotendeka anachoenda nacho Walter Chilambo, hatoinuka kwenye mziki wa Injili, hatosimama, hatofanya nyimbo ile ambayo itatikisa yenye mafuta ikaishi kama ile, haitainuka endapo kama hatogeuka na kurejea ule msalaba, anguko lile wapi alipoamua kumpokea Yesu kwa mara kwanza. Aulize njia zake za kwanza, arejee.
Chomoza, a hub of hope.